Dunia ni kama soko kubwa lenye mahitaji ya kila kitu kwa binadamu. Tunaweza kusema kama vile soko la Kariakoo ambalo lina kila kitu ambacho wewe unahitaji kwenda kuchukua. Usipoandika unapohitaji kwenda sokoni, unatoka nyumbani kwako ukaandika kwenye notebook au pembeni kuorodhesha vile vitu ambavyo unavyohitaji wewe, ukifika sokoni ukafanyaje, ukavichukue ukavinunua kwa mahitaji yako muhimu ambayo unahitaji. Ina maana ukifika kule utabaki kupagawa, kwa sababu unaweza kuona kila kitu kizuri, kila kitu kinakufaa, na wauzaji watakwambia maneno mazuri, na kila muuzaji atakwambia maneno ya kuvutia biashara yake, ya kuipendezesha biashara yake machoni mwako, kwenye masikio yako, kukupa sifa nzuri ya bidhaa yake anayoiuza. So usipotoka nyumbani ukiwa umeandika sehemu kwamba nahitaji 1, 2, 3, unaweza ukajikuta ukatumia muda mwingi sana wa kufanya machaguo kwa kile unachohitaji kununua. Utajikuta kila neno linakushawishi na kupata kupagawa, kujua kipi ununue na kipi usinunue, kipi sahihi na kipi sio sahihi. Sababu maneno yatakuwa mazuri na kila kitu kinaweza kukushawishi ukajikuta unatumia muda mwingi. Inaweza kuwa mambo matatu: usinunue kabisa ukakosa machaguo sahihi, au ukatumia muda mwingi kufanya machaguo sahihi, au ukajikuta ukachukua kitu ambacho haujatarajia kuweza kukichukua, wakati ambao umerudi kutoka sokoni ukajutia kwamba kwa nini nimechukua hiki kitu, kwa sababu uliondoka nyumbani kwako pasipo kujua kwamba unaenda kununua nini na pasipo kwenda na msimamo kwa kile unachokitaka. Sasa soko ni kama maisha yetu ya duniani jinsi yalivyo. Dunia kuna mambo mengi sana, dunia kuna vitu vingi sana, na kila mmoja anazungumza kile ambacho yeye anakiamini, kile ambacho yeye anaona ni sahihi. Sasa wewe usipojua kwamba unahitaji nini kwenye maisha yako, ukawa unamsikiliza kila mmoja kwa lile ambalo analoongea, utajikuta unatumia muda mwingi sana kwenye maisha yako kupata chaguo sahihi. Ukajikuta unasikiliza maneno mengi sana, ukajikuta usimamie wapi na kipi ambacho uweze kufanya, uweze kuzingatia ili usipoteze muda wako na usijikute mtu ambaye upo upo hujui kipi ambacho cha kufanya. Kwa hiyo kwenye maisha yako unatakiwa ujue unahitaji nini kwenye maisha yako. Hiko ni kitu muhimu. Na pia vile vile kwenye maisha yako unatakiwa ujue, baada ya kujua kwamba unataka nini, inabidi uwe na msimamo kile ambacho unachokihitajia, ili usiwe na machaguo mengi na kumsikiliza kila mmoja kile anachoongea, ukajikuta unatumia muda mwingi hali ya kuwa muda wako, age yako inakuwa pasipo kutengeneza kitu ambacho cha msingi. Ukajikuta age imekwenda, alafu ukaja kupata kitu cha kufanya hali ya kuwa muda mwingi umesha kupita kutokana kila mmoja mwenye kumsikiliza. So hicho inabidi ukizingatie na uweze kukielewa. Nikutakie maisha mema, mafanikio mema.